Laana hiyo, eh? Bwana inuliwe sana. Amina nzuri. Sasa wanakuambia unaona hapa panafaa kuingia nyoka, unasema hapana. Panafaa kuingia roho ya uzinzi hapa, hapana. Panafaa kuingia misukule, hapana. Panafaa kuingia hivyo matunguli, hapana. Basi panapoingia matunguli ni kule moto na waka hivi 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 hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wekeza matendo mema utavuna. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Basi tumalizie hapa ili tuweze kuomba, si ndio hivyo? Basi tusome Mathayo 13:24 hadi 28. Mathayo sura 13 mstari wa 24 hadi 28. 13, sura ya 13 mstari wa 24 hadi 28. Tusome hapo na tunamaliza hivi. Leo siku hizi tuendene na muda, si ndio hivyo? Ya, tuendene na muda ili tuwatoe watu wakaandae ubwabwa vizuri manyumbani.
Mstari wa 24.
Ndio, hadi 28. Na ni mfano ambao Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ufalme wa mbingu unafanana na mtu aliyeenda kupanda mbegu njema, sema mbegu njema katika konde lake. Haleluya. Kwa hiyo walipolala adui akaja usiku. Siku zote adui haji mchana, adui huja usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wakati ulipolala ndipo adui anakuja kupanda magugu katikati ya ngano. Ngano ni nini? Ngano ni yale, ngano inaliwa. Haleluya. Ngano ni yale matendo mema. Ndio maana Bwana atabagua mbuzi na kondoo, ngano na nini na makapi. Haleluya. Kwa hiyo sasa, adui ulipolala wewe, adui akaja kupanda. Ina maana wewe unapanda, lakini tatizo linatokea tu unalala. Ukilala adui anakuja. Katika maisha ya mwanadamu ni marufuku kulala. Kuna watu wananiangalia jicho hapa. Kuna watu wananikata jicho ninaposema marufuku kulala. Kuna watu ni wapenzi wa kulala. Yaani akilala sijui kama yuko kwenye movie, kama kwenye season, anasikia karaha. Haleluya. Nataka niongee hivi. Unaweza ukalala mwili wako ukalala, ila nafsi yako haitaki kulala. Nafsi yako inatakiwa kuwa hai anytime, muda wote. Bwana asifiwe sana. Nafsi yako wewe unalala mwili, lakini nafsi yako haitakiwi kufanyeje? Kulala. Ndio maana kuna wakati unaona mtu anakujia kwenye ulimwengu wa roho, unapigana naye. Kwa nini unapigana naye? Kwa sababu upo macho. Mwili unalala, ila roho yako ipo macho. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sasa ukisubutu kulala, nafsi yako ikilala, adui anapata fursa ya kuja kupanda mabaya kwa yale ambayo uliopanda mema. Haleluya. Watu wengi wanapanda mambo mema. Kwa mfano hata ni tafsiri vizuri hapa. Haleluya. Unaweza kuwa na biashara ni mbegu yako. Umepanda, biashara ni mbegu, kazi ni mbegu, ndoa ni mbegu, watoto ni mbegu. Haleluya. Unategemea watoto kukua, unategemea watoto kukusaidia, unategemea biashara yako kukua na kukusaidia. Lakini ukilala kiroho, unajua ukiwa macho kiroho unalinda mambo yako. Mambo yako ina maana wewe akija kwenye biashara kukuta huko pale. Niwaambieni kitu. Wachawi wanajua hicho kitu. Mwanadamu ni multipurpose. Bwana Yesu sana. Anapita kila mahali. Nafsi ya mwanadamu ina nguvu kuliko chochote unachofikiria. Si unaona hapa kanisa? Naweza kuwa ninalala nyumbani, ila mchawi akija nakuta niko hapa ninaomba. Lakini nyumbani mwili wangu unafanyaje? Unalala. Ila akija hapa nakuta niko hapa. Akienda nyumbani ananikuta niko nyumbani. Haleluya. Akienda kwenye biashara yangu anakuta nipo kwenye biashara. Mbona jamaa kila mahali yupo? Jambo lolote ambalo ni la kwako, nafsi yako inalinda. Haleluya. Popote palipo jambo lako, nafsi yako inafanyeje? Inalinda. Kwa hiyo ni marufuku nafsi yako kulala, na mambo yanayosababisha nafsi kulala ni upungufu wa nguvu za kiroho. Haleluya. Upungufu wa nguvu za kiroho unafanya nafsi yako kulala, na ukilala adui achelewi, anakuja chapu na magugu. Unaelewa magugu hayaliwi. Magugu ni majani ambayo haina faida, wakati mwingine hata ng'ombe hawali yale. Bwana asifiwe sana.
Anakuja anapanda magugu ambayo itasonga ili yale mbegu yako nzuri kuota. Tunaelewana? Unategemea biashara lakini unashangaa biashara inadumaa, haikui. Miaka na miaka biashara haifanyeje? Haikui. Unategemea watoto kukusaidia lakini miaka na miaka ni magonjwa tu, watoto ni magonjwa, hawaeleweki. Watoto wenyewe ukiangalia siku zote wanakukatisha tamaa. Hao ni nini? Ni magugu ambayo shetani wanapanda wakati wewe unasinzia, unalala. Sio kulala kwa mwili, ni kulala kimaombi, kulala kwa neno la Mungu. Yaani ukijiona unakuwa mbali na neno la Mungu, hautaki kusoma neno, hautaki kuomba, jua ya kwamba nafsi yako inalala kama Eutiko. Eutiko wakati ambapo Paulo anafundisha, yeye anaenda kukaa dirishani. Haleluya. Eutiko, sema Eutiko. Eutiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo jamaa wakati Paulo anaendelea kufundisha, anaenda dirishani, akakaa dirishani. Kwenye gorofa, kakaa dirishani. Unafikiri alitaka nini dirishani? Ka upepo kazuri kale apate kusinzia vizuri. Amina. Huku Paulo anaendelea kufundisha, lakini matokeo yake alidondoka kutoka kwenye gorofa la tatu mpaka chini. Biblia inasema akafa. Haleluya. Akafa. Paulo akashuka chini, akasema, akamwambia watu msifanye ghasia, msilalamike wala msilie. Akamnyanyua akawa hai tena. Muujiza, walisema muujiza, sema miracle. Akawa hai, akampandisha tena kwenye gorofa la ngapi? La tatu. Wakamega na mkate wakala, mafundisho yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuoneshe Mkristo ambaye ana tabia ya kuchungulia nje huwa anadondoka. Tunaelewana? Mkristo ambaye ana tabia ya kuchungulia wapi? Nje. Yaani uko kanisani unatamani kuishi kama wa mataifa. Upo kanisani unatamani kutembea kama wa mataifa. Maisha yako ni kama mataifa. Likiwa safi mwili wako wote unakuwa nini? Lakini jicho lako likiwa bovu mwili wako wote nini? Umekuwa giza. Maana yake ni kwamba macho inapeleka katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sana mambo unayoangalia kwa macho yako. Ndio maana angalia, niwaambieni kitu.
Amina.
Hawa watu wanaoposti picha za uchi, wanafikiri wanafaidi nini? Nimeshamwambia Bwana niwekee miwani kwenye macho yangu, miwani ya kiroho, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii siachi, maana huko napata waumini wengi, huko huko ndio ambako niko. Kwenye bahari hiyo hiyo tunaogelea, lakini kila mtu na agenda yake. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Ukifungua tu simu, upende usipopenda, wanakuletea kipicha mtu anakaa uchi hivi. Nikiona vile kwa jina la Yesu ya baba baba baba, naondoa. Haleluya. Naomba Bwana niwekee miwani. Niwekee miwani. Haleluya. Niwekee nini? Miwani ambayo itakuwa inakinga yale uharibifu usiingie kwenye moyo wangu. Yaani ikifika tu hapa idondoke. Fika hapa kama village maskari wanavaa, wanajeshi wanavaa ya kuzuia masasi. Wakipiga na dunda. Na mimi ninao kwenye macho yangu haya. Nikifungua simu kileta inakuja na gonga inadondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sikia nikwambie, unachokiona kina uwezo wa kuharibu maisha yako. Mara nyingi watu wanaharibikiwa kwa yale wanaofanyaje, wanaoyaona. Ndio maana wao ni hao watu ni ma Freemasons. Wanafaidi nini kuposti hizo picha kwa watu wadogo, watoto wadogo wanaona? Wanafaidi nini? Wanajua wanachokifanya. Yaani unapoangalia wanakusajili. Yaani Biblia inasema kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani anafanyeje? Amefanyeje? Wewe unafikiri Yesu kadanganya? Unafikiri Yesu kadanganya? Na wengi waasiriwa wengi ni wanaume. Waasiriwa wengi ni nini? Maana hatuoni picha za wanaume wakiwa uchi. Tunaona tu wanawake wakiwa uchi. Na wanaoasiriwa nini? Wanaume. Ndio maana hata kanisani wanaume wachache, wanawake wengi, maana hao wameshakufa kabisa. Yaani usiku tu anakaa na kisimu, anaangalia tu picha za uchi tu, anaangalia za uchi. Zinamharibu. Yupo huku, kuna watu wengine huko kwenye choo kabisa, kwenye shimo la choo. Na ndio maana tutafanya ibada ya ukombozi wa mwanaume. Wanaume wako mbali na Mungu. Wanaume wana malaana nyingi sana kuliko hata wanawake. Haleluya! Wana malaana nyingi.
Amen.
Ombeeni waume zenu, waombeeni, waombeeni, wana mizigo. Yaani kuna wakati mwingine arudi nyumbani mpaka kichwa kinauma, kichwa. Unanielewa?
Unamwona kama anachanganya. Na nyie ukimwona anakuja anachanganyikiwa, usimwashie moto. Tunaelewana?
Amen.
Yaani ameshachoka huko barabarani, ameshachoka. Tunaelewana? Yake akitulia tu sehemu moja. Unajua kitu ambacho wanaume wanauma sana. Wanauma shingo. Wanauma nini? Shingo, kwa sababu hiyo shingo, yaani kwa mfano mtu akimwona, jamani, akiona mbele anataka kuangalia na nyuma, anataka kuangalia na nyuma. Angalia kuanzia hapo utoke hapo mpaka makumbusho utapitana na wangapi? Yaani unapita shingo inauma, anakuwa na mkanda shingo. Ukiona mume wako anakuambia kwamba wewe ana mikande shingo, ijua kwamba aliangalia sana na alizini sana. Anakuambia nikande shingo mke wangu, sipiki kwamba sijui kapigwa kitu, hamna. Yaani ni kuangalia angalia, kuangalia angalia. Mara kuanzia hapa mpaka makumbusho unaangalia angalia, unafikiri shingo itakuwa salama?
Hapana.
Na akiangalia hivi anatamani, anaondoka. Anatamani. Tayari amezini naye hivi. Bwana asifiwe sana. Ndio kina dada ndio wenyewe wameharibu kweli. Mtu anakuona vaje ka sketi kafupi hapa. Haleluya. Unajua wewe ni mtu mnene. Tena ni mtu mnene unavaa kasketi kafupi, una genda gani wewe? Una genda gani? Kuna vitu vingine tuambiane. Mimi nikikuona hapa na kufukuza kwa kweli. I say mimi sitavumilia hilo. Haleluya. Maana mimi naweza nikavumilia kwa sababu mimi nina ulinzi wa macho, ila kuna vijana wangu wanaosimama hapa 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 hapa. Wanaosimamaga hapa. Inawezekana wanaweza tu kulewa leo. Haleluya. Sema amina nzuri.
Amen.
Ni kweli mama, wewe ukiona mtu wa hivyo, hebu msaidieni kidogo. Msaidieni nini? Kwa ajili ya kunusuru imani ya baadhi ya watu.
Amina.
Haleluya. Kwa kunusuru imani. Sema amina nzuri. Basi hayo ni mapandikizi ambayo shetani anapanda ndani ya watu.
Amen.
Sema amina nzuri. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Nafsi yako isiwe katika usingizi. Sema amka wewe unayelala.
Amka. Wewe unayelala.
Sema amka, simama, jivike nguvu, pigana vita.
Amka. Simama. Pigana vita.
Haleluya. Sema simama, jivike nguvu, pigana vita. Haleluya. Namalizia kusema hata wakati huu tunapoomba, tunapofundisha, ni mbegu ninapanda ndani yenu. Inaingia kama mbegu ya kawaida, kama neno la kawaida, lakini ndani linaendelea kuota siku hadi siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakapoota inakuwa kubwa, unakuja kuona matunda ya hichi kitu unachokifundisha. Bwana inuliwe sana. Naomba usimame sasa. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, limenifariji, limenifungua. Bwana Yesu, na ninatambua ya kwamba neno ni mbegu, linaweza kunisaidia ama linaweza kuniharibu. Bwana Yesu, niwezeshe, niwezeshe, niokoe katika uharibifu. Kila pando nililolipanda kwa kinywa changu mwenyewe, Bwana Yesu, ninaomba likangolewe leo. Maana Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni lazima lingolewe. Pando lolote la laana, pando lolote la mikosi, pando lolote la nuksi, pando lolote la kansa, pando lolote la uvimbe, pando lolote la kisukari, pando lolote la mateso, leo likangoleke, likangoleke kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye maisha yangu, kila mahali palipo na pando la uovu, palipo na pando la uharibifu, leo ninaamuru hayo mapando yakangolewe kwa jina la Yesu. Hata kama yameshaotesha mizizi, ninaamuru leo yakangolewe, yakangolewe kwa jina la Yesu. Pando ya maumivu, pando ya magonjwa, pando ya mateso, pando ya umaskini, pando ya ufukara, leo ninaing'oa kwa jina la Yesu. Leo ninaing'oa kwa damu ya mwana kondoo. Mapandikizi ya shetani, mapandikizi ya majinamizi, mapandikizi ya ndoto chafu, mapandikizi ya magonjwa, leo